Kocha ambaye nyinyi mnamfurahia sasa hivi, sawa, anawania tuzo za makocha bora Afrika, ni kocha ambaye amepatikana katika hiyo hiyo ligi ambayo nyinyi mnasema ligi mbovu. Kumbuka hapo alikuwa anasema Raja msimu wa mwaka jana akachukua kombe na Young African kwa kikanuni alitoa, lakini kule akaanza kombe tena na Super Cup dhidi mbele ya Al Ahly. Uone kama mnamkosea heshima hata kocha wenu kwamba ametoka ligi ya vibonde anakuja kuwafundisha nyinyi ambao mnasema nyinyi ni wakubwa zaidi.
Kocha wetu Benchika ni kocha ambaye ni kocha wa viwango.
Lakini katokea wapi?
Rejea kwenye timu ambazo amecheza.
Mimi nataka tujue katoka wapi.
Yes, katoka USM Alger ambayo imechukua CAF Confederation, imechukua na Super League. Angalia timu ambazo amekutana nazo. Mimi sitaki sasa kwa sababu mimi sio kwamba nimesema kwamba ni mashindano madogo. Haujanielewa. Mimi nimesema kwamba CAF Confederation Cup ni michuano ambayo Yanga amebahatisha kukutana na timu ndogo, timu ambazo kwa uzani wetu sisi tunavyoziona ni timu za kawaida. Rejea kocha ambapo yeye alikuwa anacheza. Amekutana timu kama FAR Rabat ambaye alikuwa bingwa wa michuano ya Morocco. Batola amechukua taji akiwa wapi timu ambayo ilikuwa imechukua timu ambayo amecheza kina Chama RS Berkane kachukua taji. Kwa hiyo ni kocha ambaye kuja kumpia kwenye viwango vya kimataifa anakizi, na ni kocha ambaye kwa sasa hivi kwetu tunaona kwamba anastahili kuwa kocha bora wa msimu, kwa sababu wale ambao wameingia nao top 3 pale kwenye tuzo ni makocha wawili ambao wanafundisha timu za taifa. Mmoja anafundisha Morocco, mmoja ni Aliou Cisse ambaye anafundisha Senegal. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba yeye ndio mtu pekee aliyobaki kwenye makocha ambao wanafundisha vilabu barani Afrika. Anastahili kuwa kocha bora kwa sababu pia inambeba, ana mataji mawili kwenye shingo yake, ana medali mbili ya Super League ambayo amemfunga National Al Ahly ambaye ni bingwa namba 1 barani Afrika, na klabu ambayo tunaweza tukasema sisi wengi tunaiangalia ile kama kuwaiga na sisi tufike kule ambako waliko wao wenzetu Al Ahly. Kocha wetu sisi ni kocha bora. Yaani hiyo no doubt, hauwezi kulipinga juu ya hilo. Na hata wao wanatamani kuwa na kocha wetu kama yule, lakini hawawezi. Ukija kuangalia kocha wao ndo huyo ambaye kila siku, siku sio nyingi wanamtia viboko hapa, mimi nakwambia.
Mashabiki wenyewe wa Yanga nakwambia sio kama nyinyi. Wametoa sare, wamefungwa, lakini bado huwaoni katika vyombo vya habari. Lelelele, zile kelele hawana.
Sisi tunawaona, wao waone. Washaanza. Kocha Faridi hapangwi, kocha hana rotation. Hao hao ndo ambao walitaka kumpiga pale Mbalali baada ya kufanya rotation tu ya kikosi wakapoteza game, wakataka kumpandia juu kweli kweli. Kwani unamwacha mchezaji mzuri kama Ziki nje? Kwani unamwacha Pacome nje? Mwisho wa picha wanataka kumtia makofi. Sasa hivi mechi kadhaa ambazo wamezicheza anaonekana kocha ana first 11 yake ile ile moja. Washaanza kusema kwa nini wachezaji wetu kama Faridi Musa hawachezi? Si tunawaona, si hatuwasemei, tunawaona na tunaona kabisa wanaanza kuongea. Hata ukiingia kwenye comment, unajua mimi napenda sana kusoma comment. Unaweza ukaposti kitu ambacho kinahusiana na Young Africans, kinachohusisha mchezo. Njoo usoma hata kwenye page yao tu. Ingia tu kwenye page yao usoma comment. Utaona 90% ya watu wanamwataki kocha wao kwamba ni kocha ambaye hana mbinu, ni kocha ambaye labda ana mifumo ya kizamani, sio kocha ambaye kama aliyetoka kwamba alikuwa anafanyia rotation na timu ilikuwa inaonekana ina survive. Kwa sisi tunaendelea, unajua nyumba mwenzio ikiungua moto, wewe kama huhusiki sana usije ukaingia deep, maana unaweza ukapewa wewe hiyo kesi ya kufanya ya kuunguza. Kwa hiyo sisi tunawaangalia wao kama wao, sisi tunafanya ya kwetu kama ya kwetu. Simba tuna mipango mingi ya kufanya, tuna mipango ambayo ya kuijenga timu yetu kuwa bora zaidi. Acha tuendelee kupambana. Yes.
Benchika, watu wengi wanasema kwamba kichwa ni kile kile ila wanabadilisha vilemba tu, kwa sababu kikosi ni kile kile ambacho kina bado, yani sio kizuri sana tu wanasema, lakini imebadilisha kocha. Ukiangalia Robertinho alikuwa na clean sheet zaidi ya kama 29 hivi, akaja kupoteza clean sheet yake hapo dhidi ya Young African, lakini hakuwa na game mbaya, mkamtimua. Bado tena mmemwajiri kocha huyu Benchika, lakini wachezaji ni wale wale. Watu wengi wanalia kwamba hasa wachezaji wabadilike, maana kama kocha mzuri lakini apate matokeo kwa sababu ya wachezaji.
Si wakisema kwamba wachezaji sio wazuri, wamewapima kwa viwango gani? Kwa sababu sisi kama Simba tunasema kwamba wachezaji wetu kwenye game ambazo tumecheza na sisi tumecheza game 8.
Matokeo.
Kama sikosei za ligi.
Mmedraw ngapi?
Tume draw mechi moja, si ndivyo? Tumefungwa mechi moja, tumeshinda mechi 6.
Za ligi.
Yes.
Na tukilinganisha kimataifa.
Ukija kuchukua mechi za kimataifa, wakati anaisimamia hii timu Robertinho, na hii Champions League alikuwa hajacheza yeye. Sisi tumecheza mechi ya kwanza ya Champions League, tumecheza na Selemani Matola ambao tumedraw. The team tulikuwa tunaiona kwamba timu yetu haiwezi kuflop kiwango kwa muda mfupi kutoka kucheza michuano ya African Football League na National Ahly, mpira mkubwa kabisa ambao tumeucheza Benjamin Mkapa 2-2. Tunaenda pia Cairo tunacheza na National Ahly ambayo imekamilika, tuna draw 1-1. Haiwezekani muda mfupi tu kiwango kiwe kimeshuka. Kwa hata sisi ilikuwa hatuwezi kusema kwamba wachezaji wameshuka. Njoo sasa toka huko ambako tumetoka kwenye matokeo mabovu hapa kati, mechi na Namungo tumedraw tukiwa tuna performance mbovu, mechi na ASEC Mimosas tumecheza tukiwa na performance mbovu, tumekuja mechi na Yanga nayo ambayo tulikuwa tuna performance mbovu. Kwa nini kocha yeye alivyoingia tunaenda kucheza mechi na Jwaneng Galaxy, hakuna mwana Simba ambaye amelalamikia kiwango cha wachezaji, ila tulikuwa tunasema kwamba bahati haikuwa kwetu. Ukija kuangalia dakika 90 ambazo tumezicheza za damu na jasho, wachezaji wetu ulikuwa unaona the team ikipoteza mpira wana load back faster kwenye kukaba. Timu ikiwa ipo kwenye zone ya kushambulia unaona wachezaji wanaenda kwenye kuataki ili wapate goli. Bahati haikuwa kwetu, Baleke amekosa nafasi za wazi, Chama mwenyewe ameingia dakika chache amegongesha nguzo kulia kwa goalkeeper. Ilikuwa ni bahati tu kwetu sisi pengine kuondoka na pointi 3 siku ile. Ile kiwango unajiuliza kimepatikana kwa sababu ya kocha? No.
Nasikia kocha.
Mimi naamini kocha wetu ambaye tumempata kwanza ni mtu ambaye ana misimamo sana. Ni kocha ambaye anaangalia zaidi talent ya mchezaji, kujitoa kwa mchezaji, vyote kwa vyote nidhamu. Unajua timu kama haina nidhamu inasababisha timu kupoteza mwelekeo ndani ya pitch. Na nahisi pia Robertinho amepoteza dressing room kuzungumza na wachezaji. Anaonekana kwamba kuna wachezaji walikuwa wanajiona mafaza ndani ya timu. Kwa hiyo huyu Benchika ni kocha ambaye huwezi kumbabaisha, ni kocha mkubwa sana. Ukija kumwangalia we mchezaji umeachieve kitu gani kwenye mpira wa Afrika. Yule tayari ana medali karibia ngapi za Afrika. Ni mtu ambaye utamwambia nini kuhusiana na hilo soka la Afrika? Ni mtu ambaye ana experience kubwa mno kwenye mpira wa Afrika. Amevifundisha vilabu vikubwa pengine kuliko Simba. Amevifundisha vilabu ambavyo vina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwa wachezaji kama wachezaji sasa hivi wana ile hope, na mimi nakukaribisha siku moja twende Bunju tukaangalia mazoezi. Usiangalie tu kwenye TV. Tangu Benchika ametua sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana ndani ya pichi na nje ya pichi. Maana yake wachezaji sasa hivi washawekwa standard kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya timu. Timu ilikuwa haina fitness kabisa. Sasa hivi inaonekana timu yetu inakimbia, inafanya mazoezi ambayo hata sisi tunaamini kwamba yes, hapa tunakoelekea sio kubaya. Kwa hiyo naamini baada ya mechi ya Jwaneng Galaxy, mechi ya leo pia itatupa mwanga wa kuamini wapi tunaenda.
Kwanza hapo umegusia leo.